Hatujaingia kwenye mada tuliyoanza jana, Said Muhdhar ameeleza, alimweleza mufassir Yusuf Ali na akamweleza wisdom alionayo. Sasa huyu mtu kitu ambacho kwamba anakitaka kimekuja nitie sherehe, amefanya kazi kubwa sana, na kila kama alivyosema Said Muhdhar, amezungumza habari ya Dhul Qarnain, amekwenda mpaka kule na akaisoma. Na ukitaka tafsiri yake uraha yake, usiangalie tafsiri ile sherehe mukhtasar, lakini mzito sana. Akaeleza habari ya Dhul Qarnain pale alikuwako, amezungumza habari ya Juju wa Majuju, na akaeleza mambo mengi, na kote aliyokwenda aliyokieleza amekwenda mpaka pale Dhul Qarnain, Ashabul Kahfi amekwenda ameketi haswa kwenye Ashabul Kahfi. Sasa mtu kama huyo juhudi aliyoichukua mwenyewe akajitokeza, ndio Hamza Yusuf asema, kisha amekufa na tafsiri yake iko. Waje watu, kwa sababu kuna mambo fulani wataka ni tafsiri ambayo kwamba hakika imewavutia sana watu, kwa sababu tafsiri ya Kizungu na tafsiri zote za Kiarabu ziko, lakini umku kwa Waarabu, kwa watu ambao kwamba hawajui Kiarabu, ile ni tafsiri kubwa sana tena mzito. Sasa kuona kwa imepata kabuli kama ile, wakatoa vitu vile ambavyo kwamba wao hawakubaliani navyo, na hii ndio hatari kubwa sana. Ndio Yusuf Hamza Yusuf asema kuna ugaidi, terrorism. Watu twajua terrorism imejaa kwetu sisi, hatutaki sherehe, ugaidi. Na kisha kuna ugaidi wa ilmu. Mtu vipi ataandika kitabu, fikra yake hukubaliani nayo, andika chako, lakini wewe huwezi kutoa kile chake. Yusuf Ali, translation Yusuf Ali, ambapo kwamba ziko sasa maalim zimetolewa vitu fulani, hufai makosa. Hii ni academic terrorism, na hii ndio shida kubwa sana iliyoko. Una haki gani wewe? Mtu amefanya kazi, umemwonea kwa mzee kufa, kitu ambacho kwamba usasa umetuharibu sisi watoto, baina ya fia ya wanazuoni ambao kwamba hawajui usasa na mashababu ambao kwamba hawana msingi wowote, kisha wataka kuingilia mambo ambayo hayajui. Sasa hizi poles mbili kuweza ndio matatizo makubwa sana. Utapata watoto wakwambia, bwana sikiza bwana, sasa hivi kila kitu bwana kiko hapa. Sio yeye tu, hata mmoja shekhe mmoja waliwatoni alisema hivyo hivyo, hii bwana elimu yote iko hapa sasa bwana, haitaki tena, kila kitu utakipata hapa. Ahlan wa sahlan, kila kitu kiko hapa. Mimi nataka kuambia kwa la, huo ni ujinga. Kitu kimefanywa tajruba, wamechukuliwa Waarabu ambao kwamba lugha yao ni Kiarabu, lugha mama yao, hawajui lugha nyingine, na wasomesha universities na colleges geography nini, lakini si Waislamu. Wakaandikiwa alifu lamu mimu, alifu lamu mimu, wakaambiwa wasome kila mmoja. Na hii ni tajriba imefanywa, si masala ya matezo. Waarabu akiangalia ulum, lakini haina maana ulum, alam alam alam, hii ni alam, ilim, waangalia kisha mbele yake alifu lam mim dhalika, ulum dhalika, dhalika okay, ulum alam. Sasa nini? Kwa sababu hakupata talaki, akataguliwa, akaletwa mtu ambaye kwamba hajui Kiarabu, akaandikiwa vile vile alifu lam mim, kisha ayona dhalika, kisha nyingine alif lam mim kaifa, akisoma asema alif lam mim dhalika alkitabu. Yule Mwarabu hakuweza kusoma ulum dhalika, na mwingine na akasoma ya pili alam tara, zote ni alifu lam mim. Hapa amesoma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, na hapa amesoma alif lam mim dhalika alkitabu, na zote ni alifu lam mim.
Kufahamisha kuwa hii Qur'ani na hii dini huwezi kuisoma mpaka kwa talaki, haina haja ya Kiarabu. Ukiwa hukupata talaki, sisi leo tumeweza kusoma, mtu umtoe porini atasoma alif lam mim dhalika alkitabu, ndivyo alivyopokea kwa mwalimu wake, mwalimu amepokea kwa mwalimu wake, mwalimu amepokea mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii yaitwa talaki. Bila talaki wewe huwezi kuisoma Qur'ani. Kwa hivyo tusidanganywe ati kwa la elimu yote iko hapa. Mwanzo elimu haina budi lazima kwa talaki, wala budda min sheikhin. Al-Habib Abdullah bin Haddad asema wala budda min sheikhin tasiru bisirri ila Allah min nufus zakiya fa in lam tajid fala budda min sheikhin tasiru bisirri ila Allah min nufus zakiya min al-arifina bi rabbihim in lam tajid fasidqu khairul matiya. Yani ni lazima upate shekhe alopokea talaki na alopokea, na hii ndio taabu kubwa sana. Bila talaki utapotea sana. Nitapa mfano mwingine kabla tujaingia kwenye mifano ambayo kwamba watoto wetu potea sana. Mtu aweza kuja kuiona hadithi, hadithi yasema mwanzo Qur'ani na hadithi zote zasema ushahidi wa mwezi, ushahidi wa zina, ushahidi wa wivi, lazima patikane mashahidi wawili au wanawake wawili, mwanamume mmoja. Maana kuna kiwango cha mashahidi, lazima patikane mashahidi wawili. Hukumu nasi ya Qur'ani, nasi za hadithi. Kisha atakuja kuiona hadithi kwenye Sahihi al-Bukhari, hadithi sahihi imesibu, yasema man shahida lahu Khuzaima fahasb. Ushahidi ukitokana na Khuzaima, Khuzaima ni katika masahaba, basi huyu Khuzaima akiwa peke yake atosha, hana wa pili. Hadithi kama ile imeswihi, lakini yagongana na Qur'ani, yagongana na hadithi nyingine. Sasa wewe ufungue ile uione, utaanza kutoa makosa, utaanza kufilosofai bila ya elimu, na hii ndio taabu kubwa sana. Hiyo ni miongoni mwa ngoja. Sasa mpaka uwe umepata talaki, umejua, kwa sababu hii hadithi ni miongoni mwa hadithi mashababu wetu wamepotea sana. Tutakuja kuzieleza hadithi ambazo kwamba watu watumia common sense, wamepotea sana. Vipi? Haiwezekani hivi. Sasa huyu Khuzaima alikuwa amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja mtu sahabi Muislamu, sahaba, akamwambia ya Rasulullah, yule farasi ndio kuuzia, hujanipa pesa. Sahaba amekuja kumdai Mtume kwa pesa zake, hana vita, lakini ni haki yake aitaka, basi nakuomba unipe ya Rasulullah. Mtume akamwambia la, mimi nilikupa bwana, nina hakika nilikupa. Akamwambia la, hukunipa ya Rasulullah. Kwa nini nije kwa nini kudai? Lakini naona hii ni haki yangu, hukunipa ya Rasulullah. Mtume akamwambia la, nilikupa. Na Khuzaima yuko pale, akamwambia na mimi shahidi. Yo, yule bwana akashtuka. Sasa imekuwa basi bwana, mepitikiwa bwana, huyo bwana mambo mengi, shukran asif, akaenda zake. Lakini Mtume akamwita Khuzaima, akamwambia shekhe, mimi nina hakika mempa pesa zake yule, lakini nilipompa wewe hukuwapo, na yule bwana ashakwenda zake. Akamwambia ya Rasulullah, hivi usemavyo wewe una hakika umempa, utakuwa vipi hukumpa? Kwa nini tusikuamini? Tukuamini kwa habari za mbinguni za wahi, utatudanganya kwa dirham na dirhamain? Haiwezekani. Ona, haiwezekani. Basi Mtume akamwangalia akasema,
Shahadatuhu ka shahadatu rajulain.
lima shahada Khuzaima fahasb, ushahidi mtu mmoja ndio kadha, ndio ushahidi watu wawili. Akenda watu wakashangaa, lakini statement kali. Hal hii ni khususi yake yeye tu huyu au ndio general au vipi? Akafa Mtume. Ikawa sasa ya kusanywa Qur'ani.
Masahaba 70 mahafidh amekufa. Sayyidina Abubakar au akamchukua Zaid bin Thabit, ni kijana 17 years old, very intelligent, na yeye ni hafidh Qurani. Akapawa sharuti ya kuwa yeye mwenyewe ni hafidh, lakini hana ruhusa ya kuandika, na hii Qurani ndio ikabakia mpaka leo. Hana ruhusa kuandika alif alhamdulillah mpaka alete walohifadhi amsikize, kisha na mwingine ziloandikwa aangalia na huko asikiza, double check. Akisha kusikia, akisha kuona, yeye ndio yaandika, kisha yechekiwa ile aliyoandika yeye. Hii ndio ikaanza tena, akaanza alhamdulillah, ikaanza suratul Baqara, ikaanza suratul Imran, ikaja suratul Nisa, ikateremka. Jamaa wenye makaratasi yao, wenye mifupa, wenye nini uleta na waliohifadhi. Nataka mtu mmoja tu alihifadhi na mwenye nini, na wengine usikiza wale. Basi mpaka ikakusanywa mpaka ikafika kwenye surati Tauba, mwisho wa aya za mwisho. Surati Tauba ya mwisho, Bismillahir Rahmanir Rahim, qad ja'akum rasulun
Alaikum harisun alaikum bilmu'minina rauf.
fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Zile za mwisho zile hakuna alokuwa nayo lahu ila mtu mmoja tu, Khuzaima. Hakuna aloandika ila mtu mmoja tu, yeye Khuzaima. Sasa na sharuti zilowekwa ni lazima watu wawili, kiloandikwa na alohifadhi. Kwa hivyo jamaa wakasita, wakakumbuka neno la Mtume, man shahida lahu Khuzaima fahasbu, ushahidi kutoka kwa Khuzaima basi, kana kwamba Mtume ashapiga, itakuja wakati itakuwa hii Qur'ani lau si Khuzaima angelikuwa ndio ikakubalika. Kwa hivyo utaona hizi hadithi zina mantuq na zina mafhumu. Mujaraba kufungua internet wewe utapoteza watu na utapotea watu, na hii ndio shida kubwa sana ambapo kwa mashababu wako hapa waja kusoma, waja kufungua internet, wakaja wakaona hadithi, wakaona bali sio wao tu, mambo kumetokea fujo kubwa sana ndani ya ulimwengu wa Kiislamu. Kuna hadithi ya mmoja asemaye ya Salim Maula Hudhaifa.
Abi Hudhaifa.
Huyu Salim ni mtumwa, alikuwa ni mtumwa. Hudhaifa akamchukua akamweka mtu nyumbani kwake, akawa ni maula wake. Mshaona kijana katika watu vijana wale watumwa kushikwa vijana na nini, akatukuliwa akawa ni maula Abu Hudhaifa, akamchukua kama kijana chake akumlea nyumbani. Kibao chanza kuinuka kile kijana kina nguvu sasa, lakini yule bwana hakupata vijana kwa mke wake yule, na huyu shabu sasa anza kuinukia, ikamjia kama ghera. Sasa hajui afanye nini sasa. Majumba ni yale ya Madina, chumba ni 2 bedroom tu, kijana hungia akitoka, nana ni yule, mimi sijahajazana mimi na akapita mambo hapa nyumbani na nini ghasia, hajui afanye nini, na hawezi kumfukuza, Basi mke wake akamwendea Mtume akamwambia, Rasul, na matatizo nyumbani, mume wangu hanipi uso wala hamwangalii Salim, ana chuki na yeye, na ni kijana tumemlea sisi. Akamwambia mnyonyeshe kijana barobaro, mnyonyeshe. Akamnyonyesha. Alimnyonyesha vipi mashi sijui, alimnyonyesha hivi au alimtia kwenye kikapu, kwenye kikombe au nini, Allah rasulu alam. Okay, lakini alimnyonyesha. Hadithi iko kwenye Sahihi al-Bukhari, iko kwenye hadithi Sahihi Muslim, hadithi sahihi. Sasa wanazuoni masahaba wakashangaa, kwa sababu ndani ya Qur'ani mwenye kunyonyeshwa ni kijana asotupa miaka miwili, kuanzia kuzaliwa mpaka miaka miwili. Na hii inayo falsafa yake. Tukimaliza kisa hichi tutakuja kwenye falsafa ya radhaa na ilmu iliyoko kwenye radhaa. Sasa Basi wakaona pengine hii ni haswa tu kwa hii, this is very specific, hatu kadha. Kwa hivyo wakafa maswahaba, wakaja maimamu wote, na wote wakasema kuwa ndugu yako kwa radhaa ni lazima awe amenyonya kwa yule mama alionyonya, kama alivyonyonya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa na Halimatu Saadia pamoja na Shaima ni kijana alikinyonya. Kwa hivyo Shaima amekuwa ni ndugu yake Mtume biradhaa. Khadija alimnyonyesha Hamza. Kwa hivyo Hamza ni ami yake Mtume kwa nasaba, babake na babake ni ndugu. Babake Hamza na babake Mtume ni ndugu, lakini kwa kijana ya Hamza na Mtume marika, lakini kwa nasaba anakuwa ni ami yake. Wakati ule ule Hamza ni mtoto wa khalati yake, na wakati ule ule ni ndugu yake kwa radhaa, kwa sababu walinyonyeshwa pamoja. Sasa na watu ndio kawa hivyo, kawa fukahai wote mpaka leo, ndugu yako kwa radhaa au radhaa ni yule mwanamke mwenye kunyonyesha mtoto kuanzia kuzaliwa mpaka kufika miaka 2, na ni lazima anyonyeshe zaidi ya mara tano. Anyonyeshe mpaka amalize mara pili, mukhtalifu. Na wanazuoni mukhtalifiana baina mara tatu na mara tano, lakini lazima anyonyeshe kisha saa 10 usiku, sio kunyonyesha moja kwa moja. Mtoto mdogo ambaye hajafika miaka 2 ndio anakuwa ndugu yako kwa radhaa. Hii ndio fiqh ar-radhaa, na inayo falsafa nyingi sana tutakuja kueleza nikimaliza hichi kiswa sasa. Lakini huyu barobaro, hadithi yasema mujarraba kumaliza yule bwana ikamuondoka hasa, hata akaja akawa yuamwozesha huyo Salim Fatima. Fatima ni mtoto wa Kikureishi. Makureishi wakastajabu, akamwambia ya Hudhaifa, mtoto wako ibn ami yako Fatima wamwozesha mtumwa? Akamwambia wallahi lau munaye zaidi ya huyu Salim nileteni nitamwozesha. Salim huyu Mtume asema mkitaka kumjua mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ampenda na yeye ampenda, mwangalieni Salim. Tukueni Qurani yenu kwa watu wane, Mtume asema. Tukueni kwa watano, Ibn Mas'ud, tukueni kwa naam
وسالم وسالم وأبي بن كعب ومعاذ بن جبل.
Muadh bin Jabal, Ka'b wa Ubay bin Ka'b na Salim maula Abu Hudhaifa. Itukueni Qurani yenu kwa watu hawa. Leo mwanaambia ikiwa muna bora nileteni. Sayyidina Umar asema lau Salim yuko hai, baadaye hapo ashamuoa Fatima, mimi ningempa, alikuwa sina haja kumweka kumtafuta mtu mwingine, huyu ndio alikuwa ndio awe Amirul Mu'minin. Sasa utaona hii ndio status ya Salim. Sasa hii hadithi ni mauqufu. Wanazuoni wakasema hii ilikuwa ni hadithi sahihi, kitendo kimetokea, lakini ni very specific kwa watu kwa mambo kama haya. Kuna wangesema kuwa la, hii ilikuwa ni kwa Salim bas. Sasa watu wa internet basi wa leo wamefungua, wameiona hadithi hii, wasema lazima sasa sisi tuna watumishi na majumba, tuna madriver, watu watoto maskuli, tunataka waingie majumbani, kwa hivyo hata tuwanyonyeshe. Unaona, haya ni masala yameleta fujo kweli kweli, mpaka watu wengine wametoa ndani Saudia na Masri. Nini kuiona hadithi, wataka kuitabikisha hadithi ya madrivers na hawa wafanyaji kazi, ili maanake wawe nyumbani mama awe aone kama ni maharim. Kwa hivyo aweza kuchukua maziwa akawa atanyonyesha, akiwa atatoa kwenye kikapu, atafanya kwenye kikombe au nini, lakini utaona nini? Kwa sababu ameiona hadithi ile ataka kuitumia. Na hadithi ya radhaa ina falsafa kubwa sana. Yale maziwa ya radhaa ndani yake sasa hivi ndio imekuja kuvumbuliwa. Kwa nini kusema kuwa baba akiwa na wake wane au wanawake wawili, sasa wale watoto wake wote wale wa mke huyu na huyu wanakuwa yeye ndio sasa ni watoto wake. Watoto wake vipi? Mmoja katika wale watoto wa mama mwingine Akaja akafanya radhaa na mtoto mwingine. Sasa wale watoto wote, wale watoto wake wote yule mzee huwa ni maharimu yake, huwezi kuoa kwa sababu yeye ndio sahibu, ndio mwenye maziwa baba. Wakatoka stajabu, vipi? Na hii ndio ukweli wa fiqhi ya kuwa ndugu ya radhaa huwa ishakuwa maharim, huwa hawezi tena kuoa. Na hii imeshatokea sana, watu wamekwenda, mtu hamjui kwa ndugu yake kwa radhaa, wakaoana, ikabidi sasa watishwe kwa sababu ni haramu kwa nasi ya Qur'ani. Na ndio maana fiqhi ambayo kwamba mama akinyonyesha ni lazima asijulikaniwe kwa fulani nimemnyonyesha ni ndugu yenu huyu, asije yule ndugu yenu akaja akaoa hapa nyumbani. Madamu ashaonyeshwa yule mama, watoto wake hawezi tena kuoa watoto wake radhaa, akhwat fi radhaa, akhwani fi radhaa, huwezi kuoa. Sasa yahusu nini mama ndio alionyonyesha, iwe msingi ni baba, watoto wa baba. Khitami ana watoto wengi. Sasa ikiwa mamangu amenyonyesha huku, watoto wa mama mwingine kuhusu nini? Ni mama aliyonyonyesha, si baba, sio mama. Kwa nini? Ndio imekuja kuvumbuliwa ya kuwa baba aingiliapo na mama wakashika mimba ni kwa sababu ya kuna genes 23 kwa baba na 23 kwa mama, ndio zikawa ule mzaliwa yule ana manii ya baba na yai la mama zikikutana huwa kuna 23 na 23 wiratha kutoka kwa baba na wiratha kutoka kwa mama, ndio akawa yule mzaliwa. Sasa baba ana sehemu 23 kwa kila mtoto wake. Kwa hivyo ndio kawa yeye ndio sahibu na yeye ndio sababu. Mama hangeshika mimba la si baba, na baba hangeweza kupata watoto la si mama. Kwa hivyo vitu viwili ni dharura, na vote hivi vina genes ambazo kwamba zatokana na baba na mama, na ndio ikawa ndio ile sababu ile, na wiratha waendelea, ikawa ndio fikra ya kuwa radhaa ina mushkila, na hakuna kitu chenye matatizo katika fiqh kama masala ya radhaa, na hii ndio imetatiza masala mengi sana. Na masala ya radhaa yamezidi kuwa matatizo baada ya usasa kuingia ndani ya majumba na hizi ikhtilati. Hizi ikhtilati hizi ndizo vitu ambavyo kwamba vimeleta matatizo makubwa sana katika ulimwengu wa Kiislamu na ulimwengu mzima, kwa sababu mwanamke anayo aura yake namna tano. Mwanamke ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna baina yeye peke yake, mtu hawezi, mwanamke mwanamume, kwa hakuna mtu na nyumba, ameketi angalia television, hana chochote. Mwambie vipi? Asema hata kutaka nature tu, haijuzu, ni haramu. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtu akitaka kuvaa nguo, haswa mwanamke akitaka kuvaa nguo lazima apige bismillah, kwa sababu atavaa nguo au yuko chooni peke yake apige bismillah, na akiingia chooni aseme Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, najilinda na mashetani waume na mashetani wanawake, kwa sababu utaingia ndani pale mwanamke atakuwa uko uchi na kuna mashetani atavutiwa. Nawaambia, na hii ni kitu waqiiyan, wala si khayali. Mwanamke amekwenda kwa moja katika mashehe wakubwa, amwambia mimi na shida kubwa sana. Shida yake nini? Amwambia mimi hulala na mume wangu tukamaliza kila kitu, lakini siku mara mume wangu akiwa hako au nimelala peke yangu, hujiwa na jitu akaniparaga na simuoni na simuwezi kabisa, lakini na atarif mbele yako na naapa kwa Mwenyezi Mungu, ile raha niisikiayo mara 100 kushinda nipatayo kwa mume wangu. Na akamaliza kila kitu na hanijii mara moja. Yani kuna shetani humjia na humparaga. Utaona Na yule bwana alikuwa ni mtu mzito kwa mambo kama haya, ilmu al-arwah. Akamwambia, sababu yako wewe ni kwa wewe una uzuri na Mwenyezi Mungu amekuumba umeumbika, kitu gani kilikufanya ukae uchi saa zote? Uko chumbani wataka kuwasidiria, upige bismillah. Mtume amesema mwanamke akiwa uko uchi apige bismillah, ili bismillah ndio hijabu yake na yeye. Ukiingia chooni, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, najilinda na shetani wanaume na shetani wanawake. Kwa hivyo utaona matatizo mengi watu tulionayo ni kwa sababu tumeyavata mambo kama haya. Mashetani wapo na waathir. Lakini Imam Malik aliulizwa swala, akamwambia, hali yawezekana mtu kumuoa shetani au mtoto wa kike kuolewa na shetani? Akasema hiyo swala kwa mimi ni bid'a na sitaki kuijibu. Kwa nini ya Imam? Asema sitaki kukubali, mimi sitaki kusikia swala hiyo. Kesho utakuja mtoto wa kike ana mimba, asema mimi niliolewa na shetani, kumbe amekwenda kuzini. Sasa basi sitaki mimi mtoto wa kike nijie na mimba vipi? Mimi niliolewa na shetani. Kwa hivyo swala hii ni bid'a, mimi sitaki kuijibu. Kwa hivyo masala haya yapo, lakini kwa sababu kuna basic concepts za Kiislamu tumezivata wala hatuzijui, ndio pale mtu mwanzo mwanamke ana uchi wa peke yake na yeye ana iweko hijabu ya kuifanya. Kisha kuna mtu yeye na mume wake. Tuja kwenye taathiri ya kizungu ambapo imeleta taathiri kubwa sana ya usasa, masala ya aura. Kisha kuna mtu na mume wake, pale hakuna hijabu. Mwanamume wako ni mume wako, aweza kuona kila kitu, aweza kufanya kila kitu. Lakini kuna aura baina mume wako na babako na mamako. Mume wako hana, ndio pale mume jambo kubwa sana. Mambo yafanyayo mume babako hawezi kufanya. Kwa hivyo ni babako aliyokuzaa, lakini huwezi kumtokea kwa chupu na sidiria tu. Ni babako amekuzaa. Na ukifanya hivyo, na ndio watu hufanya, ndio fisadi kubwa zilizopatikaniwa za wazazi kuharibu watoto wao. Na hii statistics iko kubwa sana. Nendeni kwenye internet angalia incest, utaona iliyoko matatizo makubwa Arabuni na hapa na ulimwengu mzima. Masala kwa sababu watu hawajui nini aura, hijabu ya aura. Kisha kuna watu ambao kwamba ni maharim. Kwa hivyo babako ni babako amekuzaa, lakini huwezi kumtokea na aona maziwa, aona la la la, la. Lazima uvae kitu. Akiona nyele si kitu, ni babako, utamtokea kinyume utakumtokea mtu ajnabii. Kuna mipako fulani. Kisha na kadhalika ndugu zako. Sasa kiwango ndugu zako, kwa sababu kuna mambo fulani, lakini pia yakipita ya ikiwa hakuna kitu, mtoto wa kike atoke shorts na hapa na yule mwanamume, na ziko kesi nyingi sana, ndio utasikia watoto ndugu zao waharibu kwa sababu mambo kama yale, kutojua zile aura na hududi yake. Kisha kuna maharim na ambao kwamba watu ambao kwamba ni maharimu zako pia watokee kwa njia kadhaa. Kisha kuna ambao si maharim, huwezi kuwatokea ila umejifunika mwili mzima na umebakisha uso. Na hii ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Asma akamwambia, ya Asma, idha balaghat imra'at almahidha, mwanamke akisha kuingia hedhi asionekaniwe ila hii na hii, akaonyesha uso na vitanga kama vile kuswali. Ama masala niqab, haya ni masala yamekuja karibuni, lakini hakika mwanamke aweza kutoka, na ndio maana aweza aswali na uso wake uko wazi. Lakini utaona sasa kwa sababu ya Uarabu na ghera ambazo kwamba hazina msingi wa Kiislamu, utakwenda kwenye tawafu utaona wanawake wafanya tawafu na niqab, na haijuzu, ni lazima watinde, na ni kitu utastajabu. Bali sasa hivi mwanamke akifanya tawafu na uso wazi kana kwamba yuenda tupu, kwa zile fikra, kwa sababu Waarabu wana vituko sana. Niko Malaysia, salatul fajr, nikateremka Msikitini na swali alfajiri, namuona Mwarabu, sikumjua kabila gani, aweza kuwa ni Mwomani, aweza kuwa ni Mwimarati, aweza kuwa ni Msaudi, ni Mqatar, lakini ni Mwarabu. Tuswali alfajiri, amevaa fulana t-shirt kwa sababu ni holiday, t-shirt na short zile long mpaka hapa, mpaka magotini. Yaswali mtu mzima kwenye arbainat. Bas akaswali, kamwangalia sana na ndevu, lakini kwa sababu yeye hayuko Saudia au hayuko Imarati au hayuko Omani, atavaa yuko holiday. Kwa hivyo t-shirt na short nini, tukaswali swala yake sahihi, sikusema sahihi. Swala baina kitovu na magoti yao sawa, lakini japokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiswali nguo tano ndio sunna, lakini yeye swala sahihi. Hata Abdullah bin Abbas mara moja aliswali akavaa kikoi hapa mpaka hapa, akaulizwa, vipi wewe waswali hivi na wewe ni katika maswahaba ambao kwamba hujawata sunna ya Mtume hata mara moja? Maana Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar ilikuwa hata akaenda safarini kwenye jihadi au kwenye safari zake huonekaniwa mara huchuchumaa, huenda pale akaambia, kisha akasimama akamwambia, hapa Mtume alipofika alikojoa na mimi sina mikojo, akaenda kutabaruku tu, akachuchumaa afuate zile mwendo wa Mtume, ala la athari qad sirna wa madaru bihinna, apitapo Mtume afanyalo. Leo vipi utaswali umevaa kikoi kikoi tu huna fulana? Akamataka kuwafahamisha nyinyi ya kuwa swala ya juzu, ili mtu akisongeka hana nguo aweza kuswali, lakini sunna ni uvae nguo tano kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, kilemba au kofia au shale na kanzu na filana na kikoi na juba Mtume alikifanya. Ala kuli hal umejistiri. Sasa mtu kama yule, nimekwenda kwenye mji aitwa Phuket Holiday Resort, nzuri sana, namuona yule yule bwana na nguo zile zile tunaswali alfajiri, lakini mke wake amejifunika gubi gubi. Naziona hizi ni tanaqud. Unaona nchi ya kikafiri, ahlan wa sahlan, wewe ni huru yako, sikwambia usivae niqabu, ahlan wa sahlan, lakini vipi wewe utavaa hivi kwa sababu huko kwenu na mke wako huna ruhusa naye mambo kama yale? Naona ni tanaqud. Utaona hizi ziko sana tanaqudhat za Kiarabu katika kufahamu masala kama haya, maana kuna Uarabu na kuna Uislamu. Sasa ikiwa watu wameathirika na uzungu na mambo ya ikhtilati haya ndio yenye kutoa fitna kubwa sana. Jana tumezungumza masala haya na mwenyewe ameshakuja yule mwenye swala yake hatukuijibu. Umeshaona Alhabib, umekuja swala lako tuijibu sasa hivi. Umeshaona bwana, yote haya ni masala ya kukosekana msingi. Maana suala yake bwana Alhabib ndugu yake Alwi alisema ya kuwa mimi na mke wangu na watoto, si yeye lakini mfano bwana ana mke na watoto watatu, sio? Kisha yule akaja na mimba, yani yule mume ajua wazi kwa hii mimba si yangu, ameleta nde. Ndio swali lako lilikuwa, sio? Inakuwa hukumu gani? Na nikamwambia hiyo suala hutegemea waiuliza wapi na uko wapi. Lazima tuwe wazi jamani. Waiuliza mtu kuwa ana mke na watoto wanne watatu, kisha mke wake akatukua mimba akaja nayo, swala yenyewe wategemea wewe uko wapi, na kila pahala ina jawabu yake, na sharia ni moja tu. Kabla sijaja kwenye jawabu yake, kwa nini sharia ni moja? Hassan Turabi aliulizwa swala, na yeye yuko California. Huyu katika mufakiri wakubwa sana Masudani, kuambiwa kuwa hapa sheria zetu ngumu sana kuhusu talaka, kwa sababu masala ya watoto na kukata mtoto na kumtoto kutegemea uko wapi na problem zake. Akamwambia hapa kwetu sheria kubwa sana, leo mimi nikimwata mke wangu basi tutagawanya nusu kwa nusu kile tulionacho, ndio sheria nchi. Kwa hivyo matatizo makubwa sana. Sasa mimi ni Muislamu, nimesilimu, lakini mume wangu si Muislamu. Sasa jamaa wanambia Kwa haiwezekani mimi si Muislamu kuolewa na ambao si Muislamu, lakini sasa mimi nikiwatana na yeye nitapoteza kila kitu, na sina mbele sina nyuma, na yeye akiniwata itabidi nusu kwa nusu tugawanye mali. Sasa nifanyeje mimi? Hasan Turabi akamwambia, hakika haiwezekani Muislamu mwanamke kuolewa na asokuwa Muislamu, hiyo ni zina. Madamu wewe umesilimu haiwezi kuwa. Lakini kulingana na sheria zenu, mimi ningekuomba kitu kimoja tu, wewe inuka qiyamul layl, umlilie Mwenyezi Mungu amuongoze, na wewe ujaribu kumuongoza, umseme naye mume wako asilimu, na huku wamwomba Mwenyezi Mungu wiki moja wiki mbili, mpaka umeshindwa, then huwezi kukaa naye. Lakini hasa kwa qiyamul layl na kumwomba Mwenyezi Mungu na ikhlasi yako, hata silimu inshallah. Fatwa kama ile ilibidi Hasan Turabi auliwe, ikatoka fatwa auliwe, na akusema vile imetoka yeye tena siku Arafat, yeye yuko California, fatwa imetoka Maka. Basi pale pale walitoka mashababu wakavunja dirisha la hoteli la 5 star hotel, wakamwingilia wakampiga, lakini hawakummaliza kwa sababu security kaja kaingia. Nini? Kwa sababu kushatoa sharwa. Kwa nini atatoa fatwa ya Muislamu mwanamke au aendelee na nikaha ya asokuwa na Muislamu? Wala hakusema vile yeye, asema muombe Mwenyezi Mungu, jaribu kusema naye, ukishindwa lazima muatane. Sasa kwa sababu kulingana pale kila kitu na pahala pake. Leo hapa huwezi, kwa sababu mwanamke hakuna shida ya mwanamke kuolewa na sio kwa Muislamu. Kwa hivyo lazima pale pale tu, lakini kule kuna matatizo, jaribu kusema naye, ukishindwa lazima muatane. Dhahir mashi nini? Kwa sababu nile. Sasa matatizo kama haya yapo. Yule amekuja na watoto wake hawa wote ni DNA ni watoto wake, lakini huyu mimba si yake. Sasa wewe sheria, ukitaka sheria kule wana sheria zao. Sheria zao kule, baba ni wa mama, kwa mtoto ni wa mama. President Ford, president wa Amerika, President Ford ni katika miongoni mwa president. Sasa tuna Trump. Kabla Trump alikuwa Obama, kabla Obama alikuwa George Bush, kadhaa kadhaa, kisha kawa kuna huyo Ford, President Ford. President Ford wa Amerika hana baba. Kwa wao hakuna problem. Kwa wao hakuna problem, kwa sababu mtoto ni wa mama. Margaret Kenyatta amefanya harusi ya watoto wake wakubwa na hakuolewa, na jamaa kahudhuria harusi kubwa sana ya watoto wake. Sasa watoto ni wa mama. Sasa ile dini na mali pahale pahale, ile concept ile, ukienda kwa Muislamu atakwambia la, huyo mtoto si wako wala harithi, full stop. Bal utaambiwa ya kuwa ikiwa mwanamke amefika hali kama hiyo hapa kwetu, basi hakuna haja ya maisha tena kuoana, ashakuwa dhalim, ashakuwa nini. Kwa hivyo lazima muwatane the youth. Lakini masala ya the youth kule hakuna. Ukitaka kumwata utaumia sana, matatizo makubwa. Na hii ndio mtu aishi kwenye Darul Islam. Ukitaka kuishi nje Darul Islam kuna matatizo makubwa sana, utapata matatizo makubwa sana ambapo kwamba sengine utashindwa. Kuna watu hushindwa kwa watake zao kwa sababu mambo kama haya, na wajua. Hii ndio matatizo yaliyoko katika mujtama. Sasa yule mtoto Alhabib, yule bwana, watoto wa mrithio ni wale, yule hamrithi wala hana masuala yake. Kisha kuna kitu tumezungumza, nataka tukirudie, masala ya li'an. Jamaa sema kwa nini wamlaani mtoto? Li'an ni terminology, ni mustalah hutumika pindi mume amemuona mke wake anashaka na yeye, huyu mimba si yake, atamwambia wallahi si mtoto wangu, si mtoto wangu. Hii ndio li'an, humlani mtoto wallahi mara tatu, mara nne na mara tano Laanatullahi alayya, laana initeremkie mimi kanasema urongo, na mwanamke ataapishwa. Sasa hili ndio inaitwa li'an, ili watu ikishatokea li'an, mwanamke ameapa, umemkataa mtoto. Li'an ni kumkataa mtoto sharian, ambao kwamba hatuwezi tena kukurithi. Ukitomfanyia li'an, hatari kubwa sana, mambo mawili. Mwanzo atakurithi na ambao hastaki kurithi, kisha wewe una dhambi kubwa sana kusababisha mtu ambaye kwamba si maharimu yako kuingiana na nyumba yako na watoto wako. Tatu, una laana kubwa sana ya kuwa wewe umemsababisha mtu kurithi kitu ambacho kwamba si cha kurithi. Kwa hivyo haya ni masala matatizo makubwa sana katika sheria, na watu wakataa. Wewe utajua mtoto si wako, hutoweza kumlaani. Yani kumlaani ni kumkataa, si kumlaani mwana hizaya, la. Kilma hufahamika na makosa. Ukitomkataa wewe una dhambi nyingi sana. Mwanzo umesababisha ikhtilat, ataoa ata nini, wale ni si maharimu wake. Haya, mirathi na kuwadhulumu ambao kwa mwenye kurithi. Hakika matatizo makubwa sana, na yote hupatikaniwa kwa sababu ya usasa huu. Umeingia sana masala ya mambo ya videos na manini na manini, imeharibu mujtamaa kabisa na imeleta fitna kubwa sana. Naam, nafikiri hapa unless kuna maswala.
Hadithi na watu wengine Waswahili husema ndoa haizai haramu.
Naam, ndoa haizai haramu, huo ni msemo. Wajua, nitakwambia kuna kitu, mambo ya misemo haya yana matatizo makubwa sana. Mwanzo utasikia mtu akwambia asofundishwa na mamake hufundishwa na ulimwengu. Umeshaona? Sio msimamo, msimamo. Msemo huu makosa. Ulimwengu gani ya kumfundisha mtu? Mtoto hakupata tarbia nyumbani. Tarbia tulionazo sasa sisi, kama tulivyosema sisi, ulimwengu umeharibika, kumechafuka. Ulimwengu gani ambao kwamba utamsoma wake? Ni maneno hutoku, ni wisdom, maneno ya wisdom, lakini mengi yamesibu na kuna mengine yana kidogo yataka kuangaliwa.
Kosa lawama hata la mbwa hiyo.
Ushaona, huwa ni masala, huwa ni maneno ambayo kwamba ni mtu ameyazungumza na hutumika, lakini hakika hayana. Hizi ni ziko hutumika kwenye fiqh, zaitwa qawaid alfiqhiyya, akhafu dhararain. Kwa mfano akhafu dhararain au akhafu dhararain kwenye qawaid alfiqhiyya ziko nyingi sana, hutumika kwenye fiqh na hutumika kwa mfano akhafu dhararain hutumika kwa masala ya kutoa mimba. Mwanamke ameshika mimba miezi 7, mimba miezi 7 au miezi 6, mtoto amesimama. Kwa hivyo huwezi kuitoa mimba, ni mtoto ashaumbika na ajulikaniwa ni mwanamume ni mwanamke, lakini mwanamke amepata kensa, na mujaraba kushika kensa mwanamke, ile kensa huwa zina nguvu sana kwa mimba, kwa sababu mwanamke huwa yeye immunity yake iko low. Kwa hivyo ile kensa huzidisha mimba, huzidisha nguvu za kensa. Kwa hivyo lazima uitoe. Kisha chemotherapy yenyewe ile itapata sumu, ule mtoto atakufa, na kufa kwenyewe kwa sababu chemotherapy zile aweza kutoa, atatoa na sumu, waweza kumkosesha mama maisha yake. Kwa hivyo mujarabu mwanamke kuwa na mimba na ana kensa, haangalii mtoto, akhafu dhararain hutumika kaida alfiqhia, akhafu dhararain, mama li asl, huyu mtoto ni kadhaa, akatolewa mimba. Na hapa ndio masala mengine ya mimba. Mimba namna tano. Kuna mimba ya mimi siko tayari bado, nataka kustarehe na nana, meshika mimba taitoa for social reasons. Hii ijmaa ya wanazuoni, masala haya ni haramu. Kisha kuna kushika mimba kwa sababu ya mama. Mujara wa kushika ile mimba, mama hupata sukari, pressure na nini, au ana maradhi moyo. Madaktari watatu akihakikisha kuwa yes, hii mimba itamsababisha maradhi ya moyo, itamsababisha kadhaa. Una swala bwana? Waweza kuitoa. Sababu ya pili. Sababu ya tatu, Ni mtoto hapa ndio kidogo kuna utata, matata. Mtoto si mama, yuko ndani ya matumbo, lakini hana mkono, ana kiwete. Na masala haya yamekuwa ni dika, waweza kuyajua, picha utamjua, kwa sababu sasa mtoto mimba ya miezi miwili tu, sorry, ya wiki mbili tu, utajua kuwa mtoto ni mwanamume au mwanamke. Kwa elimu ilipofika waweza kujua tu, na japokuwa bioethicist wakataa, hafai mtu kujua, lakini ushajua, upima maji yale utajua tu mwanamke mwanamume. Sasa mtoto amekuwa na taksiri fulani. Sasa mujarrad fuqahai wengi sana wamesema ya kuwa ikiwa tashawu ile kuharibika ule mtoto ameharibika sana, ni mtoto atakuwa hana mkono, akiwete, na hajafika miaka miezi minne na siku 10, yani siku 120 kuanza kushika ile mimba. Na madaktari wajua, wanakuambia hii mimba miezi 6, hii mimba miezi 5, hii mimba miezi 4, hii mimba ya wiki 2, ya wiki 4, and they are dhika, kwa sababu mashine imefika hadi ilmu ya mwanadamu imefika mbali sana. Sasa ikifika kabla ya 120 pale waweza kuitoa mimba kama yale, kwa kauli ya wanazuoni wengi, lakini kuna waliokataa kwa sababu ya kuwa, kwa sababu gani? Kwa sababu ya hadithi ya Ibn Mas'ud yasema kuwa mwanadamu hutiwa roho baada ya siku 120, anna ahadakum yajma'u fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithlu dhalika thumma yakunu mudghatan mithlu dhalika thumma yunfakhu fi ruh. Baada ya siku 120 ndio hutiwa roho mpaka. Hii ndio wisdom. Kwa nini eda ya mtu ambaye kwamba amekufa mume wake ni siku 100, siku miezi 4 na siku 10, isiyo miezi 3? Eda ya talaka ni miezi 3, thalathatu quru'in, picha ni miezi 3 au hedhi 3 baada ya hedhi ya kwanza kumalizika. Haya masala hayana haja kwa tafsiri. Sasa ile mimba ya miezi 4 na siku 10 ndio ile ambayo kwamba moja sababu ni kuwa Uislamu wamwangalia mwanamke aliyoko porini, aliyoko New York. Aliyoko New York anajua kwa ana mimba, lakini mtu mwingine hajui. Kwa hivyo unachukua siku 100 na siku 10 ndio eda ya mwanadamu kuwa una hakika kwa huyu hana mimba. Na hii yavunda ile fikra ya mtu kwa mwanamke aweza kutukua mimba kwa miaka 7, kwa miaka 5. Hakika nimetawilisha. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una.
Nasema kuhusiana na hili swala la hivi mwanadamu alipofikia kupata kujua, alikuweza kuitambua mimba hata ikiwa iko mbali vile, sio?
Naam.
Sasa hawa kwa elimu yao hiyo hawezi kutafuta njia ya kuchallenge Qur'ani wakati Mwenyezi Mungu aliposema ya'lamu ma fil arham.
Jazakallahu khair. Hiyo ina tafasiri mbali. Jazakallahu khair alhabib. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu asema kuna mambo matano hakuna ajuayo ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika majo matano Subhanahu wa Ta'ala ndio ajuaye. Hakusema mwanamke kilioko ndani ya matumbo. Sasa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajuaye yewe Saleh ya Sagaf kwa utapata watoto watano. Umeshasikia? Na mke wako atazaa au hatozaa. Science haijafika hapo, wala huwezi kujua. Huwezi kujua science kwa wewe ushaoa mwanamke hajashika mimba, atashika mimba, ukasema mimi nataka niwe na mbinu fulani nimwingilie mke wangu nipate mtoto wa kiume au wa kike. Hakuna. Huweza kujua kwa yale aliyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jana tumesema ya kuwa masala wewe ni A group, mimi ni O, mimi ni si masala ya elimu ya science. Ni Mwenyezi Mungu wameweza kuzumbua tu kwa kuna mwanadamu ana group A, ana O. Hawakuiweka wao, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaitumia ile O na A kwa kazi mbalimbali. Sasa wamevumbua kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekiweka. Sasa na mujarab ya Hawawezi. Sasa iko tajriba hiyo, lakini hawawezi. Unajua tajriba iko vipi? Kutukua manii. Unajua kuna watoto huzaliwa wana thalassemia, wana sickle cell disease, wana Parkinson disease, ule ugonjwa ule. Kuna watu wana ule ugonjwa wakifika miaka 40 tena hawawezi kufanya hivi, shika na hauna dawa Parkinson. Kama tunao watu fulani hapa Parkinson mpaka sasa hakuna. Sasa lakini utaweza kujua kwa huyu akifika umri huu atapata Parkinson through genetics, genome. Sasa wajaribu kufanya vipi? Vipi mimi mpate mzaliwa asikuwa nao huu ugonjwa wa Parkinson? Ni ugonjwa wa taabu sana. Vipi nataka mimi, nataka mke wangu mjombake anayo Parkinson, ami yake anayo Parkinson, lakini huyu mimi, huyu mke wangu, watoto wangu watakuwa nayo hawana? Hiyo weza kujua, lakini marhala gani? Marhala ya Mwenyezi Mungu, si marhala ya wanadamu. Wamejaribu kuchukua manii yangu, hawawezi. Yai la mwanamke hawawezi. Lakini baada ya yai la mwanamke kwenye mukhtabar na maini na manii wakayapambanisha haya kama vile kwenye uzao hudirikana manii na yai la mwanamke likianguka, yai huanguka kwenye kikapu chake mpaka kwenye uzao, likatembea siku 28. Baada ya siku 28 likitodirikana nani hupasuka, akawa hedhi, akapata hedhi. Sasa wakachukua ile yai, hawezi kujua, lakini wakachukua yai na manii kwenye mukhtabar laboratory kwa namna fulani, wakadirikana, likaza wakawa zygote. Baada ya siku 4 kukua, ishafika siku 8 wanaweza kujua kwa huyu aweza kuwa na Parkinson au hawezi kuwa na Parkinson, huyu aweza kuwa na ugonjwa fulani au hawezi kuwa na ugonjwa fulani. Sasa wakayatupa yale, wakachukua yai lingine mwanamke yule. Sasa ni biashara kubwa sana imekuwa ulimwenguni. Hii elimu imefika hapo, lakini kabla ya pale ile ni Mwenyezi Mungu, yai la Mwenyezi Mungu, manii ya Mwenyezi Mungu yakidirikana pale, ni pale ndio waweza kujua, na ni teknolojia ya Mwenyezi Mungu waitumia, lakini sio kabla pale huwezi.
Watatiza pale, watatiza pale.
Na
Mwaka juzi kuna mmoja mkewe alikuwa mjamzito, akawa wafanyiwa scan kila baada ya muda mpaka siku 3 kabla ajifungue akafanyiwa scan na akaambiwa atazaa mtoto wa kike.
aha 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 aha.
Alipokuja kuzalishwa pale Bailey akapata mtoto wa kiume.
Jazakallahu khair. Nitakwambia masala haya, hiyo nitakwambia matatizo hayako katika uku, yako katika mwenye kufanya ile. Hii ni takhasusi yangu mimi nakwambia. Sasa bwana, ni takhasusi yangu hii. Ikiwa itafanywa kisawasawa, si kila laboratory. Sisi tumeshapata watu ambao kwamba washapimwa hawana ukimwi na wana ukimwi. Unasikia? Vifaa navyo, lakini zina ile parameters fulani za kujua. Mwingine jua kali, wengine ni kadhaa. Ilmu imefika. Ikiwa utapata mukhtasar, mutakhasis, tena mwenye genesis ajuae, na kuambia ni kitu kudra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ile kujua si wao, ni Mwenyezi Mungu ashakiemba neno. Sasa na hakika ilmu imefika mbali sana. Leo imefika wakati mwanamke wa kike huenda mandamu ni mzuri, mrefu kadhaa, akatukuliwa mayai lake, na wanaume hutoa mayai yao. Kisha wewe utakwenda sasa. Hapa ndio tutazungumza masala ya kununua uzao, na hii ni biashara kubwa sana, na Ayatullah Ali Hussein Khamenei amejawizisha na imeleta fujo kubwa sana ulimwenguni. Khamenei amejawizisha ya mwanzo, alianza hivi kwa sababu ataka population kubwa iwe. Fadhlullah Muhammad Hussein Fadhlullah hakukubaliana na yeye, Sistani hakukubaliana na yeye. Yeye ni ijtihadi yake yeye kama marjaia. Wajua hawa kuna marjaia mengi Ni makosa kusema mashia wote wamejawizisha, la, marjaia ya Ali Hussein Khamenei. Na nazungumza si diaya, nazungumza kitu tahasusi yangu nakijua in out. Yeye alijawizisha na ana sababu zake kujawizisha. Sasa imekuwa weza kununua. Hata nakumbuka mimi kwenda Tehran, nika kwenye conference nikasema hii masala, jambo la kwanza ni Ali Khamenei amekubali, Mufti Ayatullah amejawizisha, lakini kuna watu wazito fuqaha wa Kishia wamekataa. Kisha mimi nina swala moja tu, leo wewe utukue manii la mtu mwingine na yai la mwanamke mwingine, muli awe ni aitwa embryo, kisha muitie kwenye mwanamke ambaye kwamba hawezi kuzaa. Unajua wanawake wengine hawapata toto, watamani watoto, hununua ile, akazaliwa mzaliwa na mume na mume wake. Sasa mtamwambia nini ikiwa lile yai la mwanamke mlilonunua ni la Kiyahudi na manii ni ya Mkristo, limekusanywa umetia kwenye mwanamke wa Ahlul Baiti, mna ajabu gani kumwambia Fatima Zahra? Ushasikia hiyo? Nimezungumza mimi ndani ya Tehran, Tehran University kwenye conference, na ni kitu ambacho kwamba hakika chafanyika katika marjaa ya Ali Khomeini, lakini si mashia wote hawakukubali, lakini iko hiyo. Sasa masala haya ni masala yameleta matatizo makubwa sana ulimwenguni. Imefika hadi sasa mimi nataka kuzaliwa mzaliwa. Bwana sikiza bwana, mimi kabla sijapata mtoto nitachukua kadhaa, nataka kuangalia huyu mtoto atakuwa vipi, atakuwa rangi gani, atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi. Basi kumetokea makubwa zaidi karibu ni Imarati. Sasa jamaa mwanamke ana pesa, lakini pua yake mpaka hapa, hana uzuri wowote. Amekwenda akafanya plastic surgery, cosmetic surgery, pua panga, maziwa kadhaa, yani akavutiwa. Jamaa akaja akamuoa, ni mwanamke mzuri, avutiwa. Akizaliwa mtoto, kwa sababu yule mama amempata, unajua watoto wengine huzaliwa watoto, akampata baba. Amemtoa bana, amemshabihi sana babake huyu. Amemshabihi sana mamake. Yule mzaliwa Mwenyezi Mungu ataka kuonesha kudra yake, amempata, amemtoa mamake wa asili, pua mpaka hapa, nyele koto kadhaa, ana kila ule ubovu alikuwa na mamake. Mume akakataa, sema si mtoto wangu huyu, mama huyu mzuri. Akipimwa ni mtoto wake kwa DNA. Akakubali kuwa mimi nimefanya plastic surgery, akabidi amwate. Na mwingine amekwenda Shari al-Asal Imarati, Dubai, amekwenda zao Shari al-Asal kule. Sasa yule mwanamke amemuoa, amempenda. Sasa yule mwanamke amesahau, amepiga katika manini tena bibi harusi, akaingia kwenye swimming pool. Akitoka yule Mwarabu amwangalia, huyu ndio mke wangu nilomuoa mimi? Si ajua kuipiga mimba ile manyele ametoka yale manyele singa zile na marangi, amekuwa mke wake, akamwata pale pale kwa sababu amejitengeza, hana uzuri, lakini amefanya cosmetic surgery. Utaona haya ndio masala ya Uislamu, ndio ikaharimishwa masala kama haya. Naam.
Uliza pale uliposema kwamba yule bwana amejua yule mtoto si wake, mke wake amkuja na mimba, akamlani yule mtoto.
Akamkataa, unajua laani na maana wengine.
Tuende hivyo hivyo, kulani sikukataa tu. Sasa naogopa isije ikaleta dharura hapa, maanake sisi sote hapa ambapo tunajulikana watajaluna filatu. Sasa yule mke pia utamwacha ama utaendelea naye?
Wajua bwana, mujarab hapa nataka tufahamu kuna mambo hupitika yako. Kwa mfano, asariqu wasariqatu faqtau aydiyahu, ni ziko kwenye, hatuwezi kuzivuta, lakini ushasikia mtu kwa kutoa mkono hapa? Hakuna. Wala Arabuni kote, la Saudia na pengine sijui kama Tehran, maana ndio nchi mbili kidogo hazijambo. Ushasikia bwana? Na ndugu zetu Mashia wako karibu zaidi kushinda Saudia masala ya tatbiki kama hii, lakini pia bado hawajafika hata 80% hawajafika. Saudia ndio kabisa. Sasa yako haya mambo, lakini ni mambo yapo, lakini ikitokea kwenye laan kisheria ni kwa mujarabu ushasema kwa bwana, hii mimba si yangu, na mkataa mtoto na mama, basi mtawatana, hamtoana, hakuna talaka.
Lakini si mke wako tena kabisa, wala huwezi kumrudia tena. Ukimwata talaka akaja akaolewa na mume mwingine utaweza kumrudia, lakini liani ile haoliki tena na wewe, null and void. Maana huwezi kusema ameshamwata, hakuna cha kumwata. Ile mjarabu kumkataa wewe yule mtoto ni lian, yani ni kuwa separated forever. Ukisema talaka ina maana ya kuwa akaja mume mwingine akamuoa akamwata, utamrudia tena. Naam.
Hayo swali lingine ya hati hii kwamba huyu msichana kwamba yai la mke na la mume ndio Ahlul Bait.
Naam.
Sasa biology father, yule mama hawezi kuchukua mimba, akachukua yai la bwana na yai la mume akamtia mtu mwingine azae, lakini Muislamu yafaa.
Jazakallahu khair. Sasa mtu mwanzo nitakwambia hiyo wameharimisha, huwezi kutumia ila marjai Ali Hussein Khomeini amejawizisha hiyo. Mwanzo walijawizisha, wajua walikuwa na problem Iran. Ayatullah Ruhullah Khomeini alijawizisha kutumia wasila kutoshika mimba. Haya mambo yapo kwa sababu ya vita vya miaka 8 wao na Iraki vimeleta shida kubwa sana. Basi hakika wakafika stage Iran kuwashinda wazungu. Kila mtu hana naturally kuzuia mimba, tembe, mipira, nini. Ikawa sasa yaitwa curve ya, imetoka jina lake ya ni 2.1, which is very low. Yani kila mtu ana watu wawili tu. Na leo ndo shida iliyoko Europe. Mfano kama Omani ni 6, yani kwa maana iko very high. Hapa Kenya iko very high 11, kwa sababu kuna watoto wenye watoto 15, wenye 20, lakini Ulaya kila mmoja ni mtoto mmoja, watoto wawili. Sasa baada ya 23 ile washakwisha. Utakwenda Ulaya utashtuka, huoni vijana. Mimi nimekwenda Europe zote nimezigawaga, na vijana wako ni biashara kubwa sana sasa ya umalaya, kupelekwa nchi nyingine, wako na wazee tu, kwa sababu kila mmoja ni mtu baba mama kijana mmoja baba. Sasa ile nini sasa Irani kwa miaka michache ikapata kikombe ulimwenguni kwa wameweza kuzuia control, birth control kubwa sana. Hiyo kwa na vita na wao, lakini wameyashinda. Akaja Ahmadinejad na Ali Ayatullah Ali Hussein. Ahmadinejad kuamini kwake alikuwa akiamini ya kuwa umefika wakati wa Muhammad al-Mahdi kufika, na aamini ya kuwa Muhammad al-Mahdi atafika katika wilayatul faqih ya Ali Hussein Khamenei. Kwa hivyo lazima tuwe na adadi kubwa. Ikawa sasa kila mzaliwa hupawa dola 5, na akifika miaka fulani hupawa kadhaa, ili kushajisha watu wapate wazae wazae wazae. Lakini sasa ile stigma ya Ali Ruhullah Ayatullah Ruhu Khomeini imekuwa inayo effect, haiongezi kavu. Wakaona sasa ikiwa na importance kubwa, na ajabu, sijui, sina explanation, lakini suicide Irani iko kubwa sana compare na nchi nyinginezo za Kiislamu. Kuna pahala haswa, na ikiwa watu wanaangalia Jazira na hata wakieleza kuna garden haswa watu kwenda kujiua. Ala kulli hal, tutatoka kwenye maudhui. Sasa wakaruhusu Ali Khamenei kwa ikiwa mke wako hawezi kushika mimba, waweza kumwata. Ushafahamu? Utamwata talaka moja, yeye baada ya eda ataolewa na fulani. Yule mume atakubaliana kwa maneno, atamuoa, atukue manii yake, kisha amwate, atamuoa muta. Hawaingiliani, atachukua manii. Ni kitu kimetokea, na hii ni risala, ni mambo nimeandika mimi. Atachukua manii yake, atamuata, ataketi eda, atarudia na mume wake, lakini yale manii ni ya halali ya mume wake wa kwanza, na yai lake atatia kwenye uzao, atashika mtoto. Lakini ikawa ina complication nyingi na slow process.
Ali Hussein Khamenei akasema la, waweza kununua yai na yai la mwanamke yoyote mwingine na manii mwingine, ukaenda kwenye laboratory wakatukua yakaja kwenye test tube na nini, ikiwa tayari siku 8 ukatia kwenye uzao ule mzaliwa atakuwa ni wako. Ikaja masala ya kuwa kama nilivyosema mimi kwenye conference, yeye akiwa baba ni Kristo, wakatoa sheria mpya, lazima wote wawe Mairani na wote wawe Waislamu, tena Mairani sio masala Waarabu, Wairani wote, hakuna masala madhehebu, waweza kuwa Sunni, Shia, lakini wawe Mairani Waislamu wamekubaliana yajuzu, kwa sababu tunataka adadi nyingi na within. Na sasa wakanunua majumba mengi sana kwa kampuni moja ya Kiamerika Saudia, ili wajua Muhammad Mahdi yuko tayari atakuja. Na hakika ukweli wa mambo ni kuwa muasharati zote sasa ziko kwa Muhammad Mahdi, yuko njiani yuaja, na sisi tuamini. Kwa hivyo wataka adadi yao iko kubwa, ndio wakaanza kununua majumba Saudia kwa ile kija tuwe na support wengi kumpokea Muhammad al-Mahdi. Sasa hii ndio lakini kufanya vile, mimi ninazo fatwa za Sistani, Muhammad Fadlullah almarhum Muhammad Fadlullah amekataa kabisa, na bal wanazuoni wawili wakubwa majina yao siyakumbuki sasa, walitiwa ndani kuipinga hii Khum, na wakasema kuwa huyu hafai kwa hata marjaia ma huyu Ali Hussein Khamenei. Kuna watu wanazuoni wakubwa zaidi Khum, wana elimu zaidi kubwa sana kumshinda yeye. Yeye huyu hata hajaandika hata kitabu, wakasema anazo risala tu, lakini hizi ni nizaa za ndani na majina yao wanazuoni nayo si ya hifadhi kwa sasa, na nazo kubwa sana, lakini ni yeye peke yake aliruhusiwa. Ina matatizo makubwa sana kwa sababu ashazaliwa mzaliwa, baba nani? Mama nani? Mama ni yule mwenye yai ambao kwamba wiratha zote ziko pale, na baba ni yule mwenye manii ambao kwamba wiratha zote ziko pale, na huyu baba na mke si wao. Kwa hivyo baba mtoto atakuwa na mama wawili na mababa wawili. Na masala haya yalikuja kwenye Majma Fiqh Islami. Je, mtu ana wake wawili, mke mmoja uzao wake wafanya kazi, lakini hawezi kushika mimba kwa sababu hana mayai na kutokea, na mke wa pili ana mayai lakini uzao haufanyi kazi, na wote ni wake zangu, naweza kutukua mke wa huyu yai lake na manii yangu nikamtia kwenye mke wa pili akazaliwa. Mwaka wa kwanza wakasema yawezekana, kwa sababu in ummahatuhum illa lai waladnahum, mama ni yule aliozaa. Jamaa, na hii ndio uzuri wa fatwa. Fatwa mara ya pili akaziangalia akasema la, awalan hii aya imekuja kwa sababu fulani, imekuja ni masala ya mtu kusema wewe kama mamangu, kulani ile, kwa hivyo haikuingia hapa. Kisha mama ni gereji tu, lile yai ndilo lenye mambo yote la wiratha. Kuzaa kukaa kwenye uzao haina kazi, ni gereji tu, kama gari iko kwenye gereji, lakini yai na manii ndio yenye masala haya. Kwa hivyo mtoto, mambo ya kununua mayai na mazee ina matatizo makubwa sana. Kwa hivyo masala ya kwenda kufanya mwanamke ni haramu, yaitwa surrogacy, haijuzu kabisa kisheria. Fatwa zote za Kiislamu wasema ni haramu. Kitu ambacho kwamba ni halali ni mke na mume walioana, lakini hawashiki mimba, wakachukua manii na yai wakatia kwenye mukhtabar laboratory mpaka ule embryo ishakuwa imeshasimama, hutoa kwenye uzao, ikakuwa na watoto washazaliwa, watoto wengi washazaliwa namna hii, yai na nini kwenye chumba, kwenye tupa, akakuliwa mpaka kwa tayari, akatiwa kwenye uzao, ikatukuliwa mimba miezi 9, akazaliwa. Na mzaliwa wa kwanza aliozaliwa na hii alikuwa ni 1979, Louise Brown, mwanamke wa Kiamerika, test tube baby, ndio wa kwanza kuolewa. Lakini sasa watoto wengi sana wamezaliwa namna hiyo, kwa sababu sasa ndio pale ndio utajua tena sasa. Lakini mimi ikiwa mwanamke sina haja naye, nataka mtoto wa kiume, naweza kujua, na hiyo pia imekatazwa, lakini watu wafanya. Mimi na watoto wengi bwana, hebu huyu kabla hujamtia kwenye Kwenye uzao ni mke mume, unaweza kujua mwanamke sina haja naye, mwingine mwanamume, ikawa namna hiyo. Lakini yote hii kisheria haijuzu. Lakini mimi nataka mtoto mwenye macho mekundu, macho kadhaa, pia hiyo inaitwa eugenics, pia ni haramu. Nataka mwenye nywele singa na nini. Hakika ilmu imefika marhala maovu sana, hatari haswa. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Tutulisha baada. Bismillah.
Shafika ni